Waqad ruwiya anhu, na kwa hakika imepokelewa kutoka kwake, bituruqin, kwa njia, isnadi baadhiha, isnadi baadhi yake, rijalu sahih, ni wapokezi wake ni wapokezi wa sahih, ghaira wahidin, isipokuwa mmoja tu, wa huwa thiqa, ambaye ni thiqa. Qal, amesema katika hiyo hadith, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Laana Allahu man sabba ashabi, Allah amlaani atakayewatusi masahaba wangu. Imekuja katika Majmuu Zawaid ikiwa anasema katika isnadi yake kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Saif. Abdullah bin Saif al-Khawarizmi dhaif. Abdullah bin Saif dhaif. Abdullah bin Saif dhaif, haikupokelewa hadithi yake. Waqad ruwiya biasanida ba'dhiha hasan an Ibn Abbas, pia imepokelewa kwa isnadi baadhi yake ni hasan. Hasan imeshuka kidogo kiwango, eh? Wal hasanu al-ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat. An Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas qala, amesema kuntu inda an-nabii, nilikuwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa indahu Ali, na mbele yake alikuwa kwa Ali radhiyallahu anhu. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, sayakunu fi ummati qaumun yantahiluna hubba ahli albayt, hakika sayakunu fi ummati, watapatikana katika umma wangu, qaumun, watu, yantahiluna hubba ahli albayt. Yantahiluna kwa maana wamejiwekea madhhab hubba ahli albayt, ya kuwapenda ahli albayt. Lahum nabzun, wana alama zao, yusammauna rafidha, wanaitwa rafidha. Lahum nabzun, wana alama wanatambulika nayo, yusammauna rafidha, wanaitwa rafidha. Qatiluhum, pambaneni nao hao, fa innahum mushrikun, kwani hao ni washirikina hao. Katika Majmau Zawaid na As-Sarim al-Maslul wa Sawa'iq al-Muhriqa. Haikusihi hadithi. وقد تواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يدل على كمال الصحابة، na kwa hakika imepokelewa kwa wingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadith ma yadullu, zile ambazo kwamba hujulisha ala kamali sahaba, juu ya ukamilifu wa masahaba radhiyallahu anhum, khususan alkhulafa ar-rashidin, hasa hasa makhalifa waongofu. Fa inma dhukira fi madhi kulli wahidin mashhurin, fa inma dhukira fi madhi kulli wahidin mashhurun bal mutawatirun, kwani hakika ma dhukira, yale yaliyotajwa, fi madhi kulli wahid, katika kumsifu kila mmoja miongoni mwao, mashhurun, ni jambo limeshuhurika, bal mutawatirun, bal limepokelewa kwa wingi. Lianna naqlata dhalik aqwam, kwa sababu walionukuu hilo, wapokezi wa hayo, naqala, wingi wa neno annaqil, aliyenukuu, aliyenakili, aliyekopi, aliyechukua. Aqwamun ni watu, yastahilu ni jambo muhali, tawatuuhum ala alkadhibi, kuafikiana kwao juu ya kusema uongo. Wayufidu majmuu akhbarihim, na hufidisha mjumuiko wa hadithi zao, alilma alyaqini, elimu ya yaqini isiyokuwa na mashaka, bikamali sahaba, kwa ukamilifu waliokuwa nao masahaba, wa fadli alkhulafa, na ubora wa makhalifa waongofu. فإذا عرفت أن آيات القرآن تكاثرت في فضلهم والأحاديث المتواترة، فإذا عرفت pindi utakapojua anna ayati alquran, kwamba aya za Qur'an takatharat fi fadlihim, zimekithiri katika kutaja fadhila zao na ubora wao, wal ahadith almutawatira, na hadithi zilizopokelewa kwa wingi, bimajmuiha, kwa mjumuiko wake, nasatun, zinagusia ala kamalihim, juu ya ukamilifu wao masahaba. Faman i'taqada fisqahum, basi yeyote atakaitakidi ufasiki wa masahaba kwamba walikuwa ni mafasik, Au fisqa majmu'ihim, au ufasiki wa jopo lao, wartidadahum, na kuritadi kwao, wartidada mu'dhamihim, au kuritadi wengi wao, ani dini, kwamba wameiacha dini, au i'taqada, au akaitakidi haqiyata sabbihim, haki ya kuruhusu kutukanwa kwao, wa ibahatahu, na kuhalalisha jambo la kutukanwa kwao, au sabbahum, au akawatusi, maa itiqadi haqiyati sabbihim, pamoja na kuitikadi haki ya kuwatukana kwao, kwamba ni haki kuwatukana, au hiliyatih, au uhalali wake, faqad kafar, huyo amekufuru. Faqad kafara billahi ta'ala wa rasulih, huyo amemkufuru Allah na mtume wake. Fima akhbara min fadailihim, katika yale waliyotolea habari kuhusu fadhila zao, wa kamalatihim almustalzima, na ukamilifu wao wenye kulazimu, libaraatihim amma yujibu alfisqa, kwamba wako mbali kutokamana na vile vyote vinavyowajibisha kupatikanwa kwa ufasiki, walirtidada, na kuritadi, wa haqiyata sabbi au ibahatahu, au uhaki wa kuweza kuwatusi au kuhalalisha. Waman kadhabahuma, na yeyote atakayewakadhibisha wawili hao, Allah na mtume wake, fima thabata qat'an suduruhu anhuma, akakadhibisha fima thabata, katika yale yaliyothibiti, qat'an, kwa kukata, suduruhu anhuma, kutoka kwake, suduruhu, kutoka kwake hicho kitu, anhuma, kwa hao wawili, faqad kafara, amekufuru. Yani aya qat'an inamzungumzia sahaba fulani, hadithi qat'an inawazungumzia masahaba fulani, mtu akakadhibisha kwamba haya hakuyasema Allah, haya hakuyasema mtume, haya hayatoki kwa Allah, haya hayatoki kwa mtume, faqad kafara, huyo amekufuru. Waljahlu bilmutawatiri alqati' laysa bi'udhrin, na kutojua kitu ambacho ni mutawatir kimepokelewa kutoka kwa jamuun an jam'in alqati', kinachokata jazim hiyo, laisa bi'udhrin, ujinga huo sio udhuru. Kama vile eti mtu hajui kwamba Waislamu wanaswali, hana kisa, hana aya, hana hadithi, lakini ni jambo la kwamba wanaona kuswali hili pia linahitaji ushahidi. Swala tano halihitaji ushahidi hili kwa uwazi wake. Na waljahlu bilmutawatir alqati' laysa bi'udhr, wa ta'wiluhu wa sarfuhu, na kuifanyia ta'wili, wa sarfuhu min ghairi dalilin mu'tabarin, na kuikengeusha kutoka katika maana iliyokusudiwa kwenda kwenye maana nyingine, min ghairi dalilin mu'tabarin, pasina dalili yenye kuzingatiwa, ghairu mufidin, jambo hilo si lenye faida. Kaman ankara fardhiyata salawati alkhams, kama vile yule mtu aliyepinga ufaradhi na ulazima wa swala tano, jahlan lifardhiyatiha, eti kwa kutokujua ufaradhi wake. Fa innahu bihadha aljahli, yeye kwa kutokujua kwake huku, yasiru kafiran, anakuwa ni kafiri. Wakadha lau awwalaha ala ghairi almaana, na vivyo hivyo lau kama ataifanyia taawili faradhi ya swala tano au faridha ya swala tano, akaifanyia taawili akaipotosha maana ala ghairi almaana alladhi na'rifuhu, kwamba ina maana isiyokuwa maana tunayoijua, faqad kafara, huyo pia kwa hakika amekufuru.